Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waislamu nchini waungana na wengine duniani kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr huku wakihimizwa kudumisha amani. Mbunge wa jimbo la Mbogwe achangia mabati 180 kuisaidia ujenzi wa madarasa shule. Na katika habari za kimataifa, Netanyahu amteua mkuu mpya wa shirika la ujasusi wa ndani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameungana na Waislamu nchini kushiriki swala la Eid katika msikiti wa Muhammad wa sita uliopo makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, huku Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi akiwahimiza Waislamu kuishi kwa amani na mapatano ili kuondoa mifarakano. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Rais Dr. Samia ambaye ameshiriki swala hiyo iliyoongozwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete, sanjari na baadhi ya mawaziri pamoja na viongozi mbalimbali walioshiriki. Akizungumza na Waislamu waliohudhuria katika swala hiyo, Mufti amewasisitiza waumini wa dini ya Kiislamu kote nchini kutumia sherehe zaidi kusuluhisha migongano walionayo ili kudumisha amani ya nchi.
Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadinata walahum yawmani yal'abuna fihima. Yani Mtume aliwasili Madina akawakuta watu wa Madina wana siku mbili ambazo Mtume hakusema wanashereheka, anasema yal'abuna fihima, wanacheza katika siku ile. Kisha Mtume aliwaambia nini? Qad abdalakumullahu yawmaini khairan minhuma yawma idil fitr wa yawma idil adha. Mwenyezi Mungu amekubadilishieni sasa, amekupeni siku nyingine mbili zilizo bora kuliko zile mlizokuwa mnashereheka, mnacheza. Walikuwa wanashereheka au wanacheza katika mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka. Ndio Mtume amewakuta wakiwa na ada hiyo na dasturi hiyo. Mwanzo wa mwaka wanashereheka kama wanavyojidai wao, lakini Mtume amesema wanacheza. Akawaambia, viacheni hizo siku mbili, chukueni siku zenu mbili nyingine, nazo ni siku ya Eid al-Fitr kama hii ya leo na siku ya Eid al-Adha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubadilishieni nyinyi siku ambazo mkishereheka Mwenyezi Mungu anawaghufiria madhambi yenu.
Katika swala hiyo, mashehe mbalimbali nao hawakusita kuwasisitiza Watanzania kuendelea kuishi kwa amani na utulivu, huku wakihimiza kuendelea kuliombea taifa.
Kwa kweli tumeimaliza Ramadhani kwa salama na amani. Tulichokipata katika Ramadhani kwanza ni subra na kuvumiliana, hicho ni jambo ambalo ni kubwa. Halafu tulipata katika Ramadhani ni ihsani, kuweza kukirimiana, kuwakirimu watu wa aina mbalimbali. Tulichopata katika Ramadhani ni thawabu, ni kuchuma malipo mengi sana kiasi ambacho hayawezi kuelezeka. Malipo yaliyopatikana katika Ramadhani ni makubwa sana na ni mengi sana kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni ofa maalum, hawezi kupatikana katika sehemu nyingine.
Nataka niwaambie Watanzania wenzangu, hakuna jambo lenye thamani kama amani. Jana nilikuwa naongea na marafiki zangu wanaoishi Goma, Kongo, nchi ambayo kwa sasa kila uchao, namaanisha kusema haya maneno, kila uchao, yani kila ndani ya masaa 24 watu mtaani wanaokota kati ya maiti 8 mpaka 10 kila siku. Japo jana wenzetu wamesali Idi na baadhi yao wamesema wanasali kwa amani, lakini unapokwenda in deep ndani hakuna amani Kongo, hakuna amani Goma. Ni moja kati ya maeneo yana vurugu za kutosha, kuna mauaji ya siri kwa siri yanaendelea. Watanzania tuna tunu ya amani. Watanzania tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa amani tulionayo, kwa sababu ndicho kitu kinatupa nafasi kutekeleza ibada zetu kwa nafasi na kwa furaha bila ya hofu yoyote katika maisha yetu.
Swala ya Idi imeswaliwa kufuatia kuhitimishwa kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu walifunga katika kipindi cha siku 30.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti Wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezihimiza mamlaka zinazosimamia sheria za usalama barabarani kuzisimamia ipasavyo ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika katika kipindi cha sikukuu ya Eid al-Fitr. Taarifa zaidi inasomwa studio na Goodluck Msola.
Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipozungumza katika baraza la Idi lililofanyika ukumbi wa chuo cha polisi Ziwani wilaya Mjini, ambapo ameeleza kuwa wakati wa sikukuu harakati za usafiri wa vyombo vya moto huongezeka barabarani, hivyo mamlaka zina wajibu wa kuhakikisha usalama wa watumiaji wa barabara kwa kusimamia sheria kikamilifu. Aidha, ameeleza kuwa ni vyema usalama wa watoto ukaimarishwa katika viwanja vya sikukuu ili wananchi washerehekee sikukuu kwa furaha na amani kwa kudhibiti viashiria vyote vya udhalilishaji pamoja na uvunjifu wa amani.
Kwa lengo la kuhakikisha tunasherehekea sikukuu hii kwa amani na furaha, napenda kuzihimiza mamlaka zinazohusika kusimamia usalama katika viwanja vya sikukuu na katika barabara zetu. Kwa kawaida katika kipindi cha sikukuu kunakuwa na harakati nyingi za matumizi ya barabara. Hakikisheni sheria za usalama barabarani zinazingatiwa ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Aidha, hakikisheni watoto wetu na wananchi kwa ujumla katika viwanja vyote vya sikukuu wanakuwa salama dhidi ya vitendo vinavyoweza kuharibu amani na furaha zao. Ndugu wananchi, nachukua fursa hii kuwatakia kheri na maandalizi mema Waislamu wenzetu wanaojiandaa kwenda kutekeleza ibada ya hija mwaka huu huko Maka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie wenzetu hao matayarisho mema na awape afya njema ili wafanikiwe kwenda kuitekeleza ibada hiyo.
Sanjari na hayo, Dr. Mwinyi amewahimiza waumini wa dini ya Kiislamu na wananchi kwa ujumla kuendeleza mwenendo wa kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali, wakiwemo watu wenye ulemavu, wajane, wazee, yatima na watu wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuwapa sadaka kwa kiwango kilichoonyeshwa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dr. Mwinyi amesema utoaji wa zaka na sadaka ni mambo muhimu yanayohimizwa katika dini ya Kiislamu, kwani inaongeza mapenzi, upendo, umoja na mshikamano, pamoja na kuzitakasa nyoyo za watu wanaotoa sadaka, kuondoa husda na chuki na kuifanya jamii kuishi kwa mafanikio. Amewakumbusha wananchi kuyatenda mambo yote mema walioyatekeleza wakati wa mfungo wa Ramadhani, ikiwemo ibada pamoja na kuiombea nchi iwe na amani ikielekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu.
Tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutudumisha katika hali ya amani tukaweza kuitekeleza ibada ya saumu na ibada nyingine tulizozitekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa utulivu mkubwa. Kwa baraka ya siku ya leo, tunamuomba Mola wetu mlezi atujalie kuilinda na kuidumisha neema hii ya amani tulionayo, hususan katika mwaka huu ambapo nchi yetu inakabiliwa na uchaguzi mkuu mwezi wa Oktoba. Kila mmoja wetu kwa imani yake tuendelee kuiombea nchi yetu ili Mwenyezi Mungu atuvushe salama.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Shehe Mkuu Mkoa wa Katavi Mashaka Kakulukulu amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kulinda amani kuelekea katika uchaguzi mkuu, ikiwa ni pamoja na kujiepusha na masuala ya rushwa ili kupata viongozi bora watakaowatumikia kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ni swala ya sikukuu ya Idi ambayo imeswaliwa katika viwanja vya Kashato vilivyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, huku Shehe Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mashaka Kakulukulu akiwataka waumini wa dini ya Kiislamu kulinda amani na kuepuka masuala ya rushwa ili kupata viongozi walio bora.
Tujaribu kuangalia ni watu gani watakaotufaa kutuongoza katika kipindi cha miaka 5. Tutamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutawachagua wabunge, tutawachagua madiwani. Tuangalie viongozi watakaotuongoza kwa haki na tuangalie viongozi watakaotuongoza kwa uadilifu. Usipoteze haki yako wewe ya kwenda kumchagua mtu kwa sababu kakupa fedha. Wako watu watakuijieni na pesa, wako watu watakuijieni na vitu. Hao watu watakaokuijieni na vitu wakati huo watakuwa wao wanakupeni rushwa, na rushwa ni haramu. Arrashu walmurtashu fi nnar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arrashu walmurtashu fi nnar, Mpokea rushwa na mtoaji rushwa wote wataingizwa motoni.
Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka waumini hao kuendeleza mema yote walioyafanya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku baadhi ya waumini wakidai mwezi huo umekuwa ni funzo kwao.
Niwaombe Wanakatavi wote kwamba tukumbuke mema yote tuliyoyafanya katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulifunga, tulikuwa na amani, tulipendana, tulishirikiana na tulisaidiana. Wale ambao walikuwa hawana uwezo tuliwasaidia, tulifuturishana, tulivumiliana. Ninaomba mambo hayo yaendelee hata baada ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu yote hiyo ni misingi katika maisha yetu ya kila siku. Niwatake Wanakatavi wote kuhakikisha kwamba kipindi hiki cha sikukuu za Eid el-Fitri tunasherekea kwa amani. Unapotoka nyumbani kwako, hakikisha umeacha nyumba katika mazingira ambayo ni ya usalama, ili kuepuka vitendo ambavyo si vitendo sahihi au vitendo vya uvunjifu wa usalama.
Kwa maana tunafundishwa kwamba huku kufunga hii Ramadhani haikuja kwamba huku kufunga tu, bali inatufundisha kwamba ni somo tuwe sisi ni wacha Mungu, kwamba imetuachia athari kwenye hii Ramadhani. Kwa hiyo hizi ibada ambazo tulikuwa tunazifanya kwenye Ramadhani imekuwa ni funzo kwetu.
Aidha, Mrindoko amewataka wananchi wote ndani ya mkoa wa Katavi kusherehekea sikukuu ya Idi kwa amani, utulivu, mshikamano na usalama.
Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo. Waumini wa dini ya Kiislamu nchini na wasio Waislamu wametakiwa kuendelea kudumisha amani, utulivu na mshikamano wa Tanzania ambapo umekuwa mfano bora duniani kwa manufaa ya wote. Taarifa zaidi na Recho Chacha.
Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam leo na Shehe Mkuu wa Jumuiya ya Waislamu wa dhehebu la Shia Ithna Sharia Tanzania Islamic Center TIC, Sheikh Hemedi Jalala, wakati wa swala ya Eid el-Fitri iliyofanyika katika msikiti wa Gadir eneo la Kigogo Post.
Ni mapinduzi ya kijeshi. Dunia imekosa amani, dunia imekosa utulivu, bali majirani zetu tu hapa leo hivi wako chini ya moto, vita vizito vinaendelea kati yao. Lakini sisi kwa taufiki ya Mungu, Mungu bado ameifanya Tanzania yetu ina amani. Mungu ametufanya bado tunakaa vizuri. Mungu ametufanya bado tunavumiliana. Mungu ametufanya bado, na hili jambo kubwa, tumetanguliza kwanza amani, kukaa vizuri, alafu mingine yaje.
Aidha, Sheikh Jalala amesisitiza umuhimu wa viongozi wa dini nchini kuendelea kuhubiri amani hasa katika kipindi hiki taifa linapojiandaa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu, ili uchaguzi huo uweze kufanyika kwa amani na utulivu.
Viongozi wa dini ni wajibu wetu kuhubiri mshikamano, kuhubiri umoja, kuhubiri amani, na uchaguzi tunaouendea uwe uchaguzi wa amani. Na wale wanaonadi sera zao, sisi viongozi wa dini tunasema wana haki ya kunadi sera zao, lakini zisinadiwe sera ambazo zitavunja amani yetu. Umoja wetu tuliokuwa nao kati ya Waislamu na Wakristo, leo hii sisi Waislamu tunawaalika majumbani mwetu ndugu zetu Wakristo, tunawapelekea mapilau tuliyoyapika majumbani mwao, na wao inapofika Christmas wanatualika majumbani mwao, wanatuletea pilau.
Wakati huo huo, waumini wa madhehebu mbalimbali nchini wametakiwa kujenga utamaduni wa kuchangia huduma za kiroho bila kubagua hali za kiuchumi na kuhakikisha wanaachana na dhana potofu ya kwamba uchungaji ni kwa ajili ya watu wenye kipato kikubwa pekee. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, Karigo Godson, wakati wa ibada maalum ya harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya ununuzi wa gari aina ya Costa na vifaa vya muziki ili kurahisisha utoaji wa huduma ya kiroho kupitia uimbaji wa kwaya ya Waadventisti wa Sabato Segerea.
Nyimbo ni sehemu ya kueneza utume na kueneza injili ya Mungu. Kwa hiyo unapochangia utume huu, unapochangia ununuzi wa vifaa, unapochangia ununuzi wa basi, unakuwa na wewe umeshiriki katika kueneza neno la Mungu, kueneza amani, kueneza mambo yote mazuri ambayo yameelekezwa katika vitabu vyote vya Mungu, katika kitabu cha Biblia na katika kitabu cha Qur'ani tukufu. Vyote vimeelekeza kwamba ni lazima neno la Mungu lifike kwa kila mtu, ni lazima neno la Mungu lienezwe katika mataifa yote. Kuchangia sio lazima uwe tajiri. Tunaona katika Biblia inaandika kwamba kuna mama alitoa senti, lakini akahesabiwa kwamba akatoa kikubwa kuliko Aliyetoa mabilioni.
Akizungumza katika ibada hiyo, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Segerea Julius Woiso amesema uimbaji ni njia mojawapo ya kufikisha neno la Mungu kwa watu wengi na kuleta amani na utulivu ndani ya jamii, huku mzee wa kanisa hilo Richard Mwakalindile akisisitiza juu ya umuhimu wa ushirikiano katika jamii ili kufanikisha malengo ya kiroho na kijamii kwa pamoja.
Kwaya hii imelenga kuboresha huduma za uimbaji kwa kununua basi ili kurahisisha safari za kwaya, lakini pia imelenga pia kuboresha miundombinu ya vifaa vya mawasiliano ili kupata usikivu mzuri wanapoimba, na pia kinanda kizuri. Kwaya inapoimba ina uwezo wa kumfikia msikilizaji kwa mguso wa ndani ya moyo kuliko hotuba au ujumbe ulioandikwa. Ujumbe wa mwimbaji unamfikia hata mtu ambaye hakuwa amekusudia au amepanga kusikiliza neno la Mungu, anasikiliza.
Lengo letu lilikuwa ni kufikia shilingi milioni 200, ambapo mpaka sasa tunaamini kabisa tumefika robo ya michango hiyo, na tuna hakika watu wengi ambao tulikuwa tumewapatia mialiko bado hawaja confirm, lakini malengo yetu tunaamini kabisa tutafikia nusu ama robo tatu ya malengo yetu. Kwa kweli mziki una nguvu, hasa tukiangalia katika kuelimisha jamii, lakini pia na kuwafunza watu juu ya habari ya neno la Mungu.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson amesema kuwa katika kuhakikisha jamii inakuwa na umoja na mshikamano, atahakikisha anatekeleza majukumu yake kwa jamii ili kumsaidia Rais Dr. Samia katika baadhi ya majukumu anayoyafanya. Daniel Simeta ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Mbeya.
Dr. Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, amesema hayo wakati wa kukabidhi nyumba kwa muhitaji anayetokea wilaya Kyela kutokana na mazingira magumu aliyokuwa anaishi hapo kabla.
Kwa kazi nzuri anazozifanya hasa katika ile eneo la kumgusa sasa mtu mmoja mmoja, kwa sababu yeye kama rais anatugusa sisi wote kwa ujumla wetu kwa kutuletea mambo mengi kama hivyo miundombinu, huduma za afya, huduma za elimu anatuletea sisi sote, na huduma za maji anatuletea sisi sote. Sasa haya ya mmoja mmoja tusianze tena kumsubiri Mheshimiwa Rais atuletee kilo 2 za kula. Sisi tusaidiane huku kwenye jamii ili yeye tumwachie mzigo wa kututengenezea hayo mambo mengine ambayo yanakuwa bora kabisa.
Kwa upande wake, afisa habari na mawasiliano kutoka taasisi ya Tulia Trust amezungumzia namna changamoto wanazokutana nazo wakati wa kutekeleza majukumu yao, huku mbunge wa jimbo la Kyela Ali Jumbe Kinanasi amesema kuwa kutokana na shughuli anazokutana nazo na yeye ameamua kuchangia ili kusaidia muhitaji huyo kupata vitu vya muhimu. Hata hivyo, muhitaji huyo amezungumzia maisha aliyokuwa anayaishi hapo kabla, huku baadhi ya wananchi wakaeleza namna mzee alivyoishi pamoja na familia yake.
Tunazozifanya haswa hii ya Tulia Trust mtaani kwetu ya kuweza kuwajengea wale wasiojiweza, ziko changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo kama taasisi. Si changamoto ndogo. Huko wakati ambao huwa inafika pahala na tunakata tamaa, lakini tunajaribu kuangalia namna ambavyo kiongozi wetu amekuwa na nia ya dhati kabisa kuwasaidia watu. Hiyo inatupa nguvu ya kuendelea kufanya kwa nguvu kadri ya vile tunavyoweza.
Siku ile tulipokuja hapa tulisema ni lazima na sisi tukuunge mkono. Yule baba yetu umemsikia hata hapa, hata viongozi wangu wamesema anapenda sana kukuangalia, na mimi nimeamua tumwezeshe kila unapokuwa unazungumza ukiwa kwenye TV amuone Samia, akuone na wewe. Nimeleta TV kwa ajili yake.
Hata hivyo, muhitaji huyo amezungumzia maisha aliyokuwa anayaishi hapo kabla, huku baadhi ya wananchi wakaeleza namna mzee alivyoishi pamoja na familia yake.
Nafurahia msaada wa Tulia Ackson Mwansasu, msaada alionifanyia. Nilikuwa napata shida, nilikuwa napata tabu. Mvua ikija, mimi naombea isije, wakati wengine wanataka mvua isaidie mazao. Kwa hiyo ilikuwa sasa ni maombi pingamizi. Mimi sitaki mvua, wengine wanaitaka mvua.
Katika hii nyumba, maana nilikotoka huko nyuma nilikuwa naishi maisha ya shida sana. Yaani hata kama kusafiri nilikuwa napata shida. Ninawashukuru sana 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 kwa msaada wao wote walionifanyia kwa kweli.
Tulia Ackson. Namshukuru sana kwa kumwezesha baba yangu ambaye kila ninapopita pale nyumbani kwake, kwa kweli hali yake ilikuwa ngumu sana.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Matema, kata ya Matema, halmashauri ya wilaya Kyela, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel kwa taarifa hiyo. Kufuatia jitihada za wananchi wa kijiji cha Bupandwa Muli za kuanzisha ujenzi wa shule mpya, mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga ameunga mkono juhudi hizo kwa kutoa mabati 180 ili kusaidia ujenzi wa madarasa. Taarifa na Joel Maduka kutoka Mbogwe Geita inaarifu zaidi.
Mbunge Maganga amekabidhi mabati hayo kwa uongozi wa kata Ilolangulu katika hafla inayoshuhudiwa na wananchi wa kijiji hicho. Akizungumza katika tukio hilo, Maganga amesema msaada huo ni sehemu ya dhamira yake wa kuhakikisha kuwa ujenzi wa shule hiyo unaendelea bila kusimama.
Kuna shule ya Upandwamuli zinapelekwa na mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo nikuombe mheshimiwa diwani, nenda ukaisimamia hiyo shule, kwa sababu urefu wa kutoka hapa kwenda Upandwamuli kuna umbali. Tumeona ni vyema na sisi kabla Samia Suluhu Hassan hajaleta msaada wa serikali kuu, na sisi tuanze, mimi na wewe. Kwa hiyo utawapelekea huko wananchi wa Upandwamuli, lakini na mimi nitakuja huko mwezi wa 5 ama mwezi wa 6, kwa sababu sasa hivi bunge linaendelea la bajeti, na mimi niko kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya wananchi hawa wa Mbogwe kuhakikisha kwamba pesa zinakuja nyingi, kwa sababu bado tuna shida na pesa nyingi hapa Mbogwe.
Diwani wa kata Ilolangulu Ndambacha Simoni ameishukuru serikali kupitia mbunge Maganga kwa kuendelea kuwakumbuka na kutekeleza ahadi alizozitoa kwa wananchi wa eneo hilo.
Naomba niseme neno la shukrani kwa Mheshimiwa mbunge wetu kwa kutukumbuka kutuletea mabati 180 kwa ajili ya kuwezeka madarasa ya shule ya msingi Ishikizi, shule ya msingi Ipandwamuli. Mheshimiwa mbunge, kiukweli kwa niaba ya wananchi wote wa kata hii niseme neno la asante, asante sana.
Kwa upande wao, wananchi wa Ilolangulu wameonyesha furaha yao kutokana na mbunge wao kuwaunga mkono katika shughuli za maendeleo. Aidha, wametumia fursa hiyo kufikisha changamoto zingine zinazowakabili kwa kiongozi wao.
Mitano tena za kwako. Tumeshukuru sana. Yaani tumehangaikia sana zile bati, tunaomba tu tuunge mkono. Bado mheshimiwa Ganga la kuchomekea nyingine. Kituoni pale sisi hapo askari wetu wanahangaika sana, hawana wanawake. Wanasema kwamba bana tunalala kwa bundi. Sasa tunaomba pale tupeleke pale tupeleke.
Watoto wetu wanateseka kutoka Ipandwamuli kuja Ilolangulu. Ni shida, watoto wanafeli kwa sababu watoto hawaendi kupata chakula cha mchana. Ndio maana watoto wanafeli sana ambao hawapati chakula cha mchana. Tukaomba tujenge na sisi shule Ipandwamuli. Ndio maana tukaja tukatoa hoja yetu kwa mbunge wetu ili atuletee mabati.
Changamoto zingine ambazo zinawakabili wananchi hao wamesema ni upungufu wa madarasa, miundombinu duni ya shule na mahitaji ya msingi kama madawati, vifaa vya kujifunzia. Wameelezea kuwa msaada wa mbunge ni hatua ya muhimu, lakini wanahitaji jitihada zaidi kutoka kwa serikali na wadau wa maendeleo ili kuhakikisha watoto wao wanapata elimu bora katika mazingira mazuri na salama.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Seleman Jafo amewataka wadau hasa wale wanaojihusisha na masuala ya fedha kuiga mfano wa kampuni ya iTrust Finance Limited kujitolea kudhamini shughuli mbalimbali zinazolenga kukuza biashara hapa nchini. Recho Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Waziri Jafo ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam alipotembelea maonesho ya soko la Jibasuke yaliyofanyika katika viwanja vya Diamond Jubilee na kuwakutanisha pamoja wajasiriamali wadogo zaidi ya 250 na kuvutia takribani watu 13,000. Aidha, ameipongeza iTrust Finance kwa kuwa mdhamini mkuu wa tukio hilo muhimu lenye lengo la kukuza fursa za biashara na uchumi kwa wajasiriamali na Watanzania kwa ujumla.
Naona kwamba sasa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan tunaona milango ya biashara, milango ya uwekezaji inazidi kufunguka. Kwa hiyo naomba kuwashukuru sana wenzetu wa Jiba wanaorganize jambo hili, lakini tuwashukuru sana wenzetu wa iTrust ambao wao ndio wafadhili wakuu wa jambo hili. Tuwaombe Watanzania wengine ambao au wawekezaji wengine wachukue mfano huu wenzetu wa iTrust ambao wao wameamua kuinvest kusupport jambo hili ambao ni jambo kubwa zaidi. Niwaombe Watanzania tutumie fursa hii kuja kutembelea maeneo kama haya kupata bidhaa mbalimbali, lakini si bidhaa mbalimbali peke yake.
Japokuwa vile vile ukifika hapa katika maeneo haya ni sehemu ya kujifunza, unakutana na watu wa aina mbalimbali, mnabadilishana mawazo, mnabadilishana mambo ya kibiashara katika usiku maalum ambao ni jambo la faraja kubwa sana.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa iTrust Finance Faiz Arab amebainisha kuwa udhamini huo ni sehemu ya dhamira ya kampuni ya kukuza uhuru wa fedha kwa kuunda fursa za maendeleo endelevu kwa wafanyabiashara wadogo. Nao baadhi ya wajasiriamali na wafanyabiashara walioshiriki maonyesho hayo wameeleza namna yanavyowapa fursa ya kuwakutanisha na wateja mbalimbali.
Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa lengo la kuhudumisha umma pamoja na jamii iweze kuelewa masuala ya uwekezaji, lakini vile vile kumuinua mwanamke na kumpa fursa zaidi za uwekezaji na kujikomboa. Huduma ya mikopo cha kwanza kwa sasa ni exclusive kwa wateja wetu. Kikubwa tuko hapa kwa ajili ya kuuza mifuko yetu ya uwekezaji. Tuna mifuko mitano ya uwekezaji ambayo iko suited kwa ajili ya wateja wa kila aina, kuanzia wafanyabiashara wadogo wadogo mpaka kampuni kubwa na individuals na vikundi.
Ya leo ya Jiba exhibition keki kubwa tengeneza hapa kama kilo 600 Laziz Bakery Tanzania, Dar es Salaam hapa. Iya kama kila mtu yupo nyumbani ndogo ndogo bishara zote nakuja na bishara ipo hapa pamoja, nataka viteja nyingi. Lakini Laziz yupo kubwa, bakery yupo tano na main branch yupo karibu na Muhimbili, Mindu na Malik Junction. Mikate yako ipo tamu uzuri sana, kila viteja nataka pendeza. Cake is very fresh and cookies yupo uzuri sana.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Halmashauri za wilaya nchini zimetakiwa kuhakikisha mikopo ya 10% inayotolewa kwa wajasiriamali wadogo wakiwemo wakulima na mboga mboga inawafikia walengwa kwa urahisi. Ellen Manyangu ameandaa taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam Janet Mahawanga wakati akizungumza kwenye kongamano la wanawake wajasiriamali wa kilimo cha mboga mboga lililoandaliwa na taasisi ya Tiba inayojishughulisha na kuwakomboa wanawake wajasiriamali hasa wa mboga mboga kiuchumi. Aidha, ameweka mkazo juu ya umuhimu wa wajasiriamali hao kuunda vikundi ili waweze kufaidika na mikopo hiyo itakayowawezesha kuboresha shughuli zao za uzalishaji na kubainisha kuwa serikali imejenga miundombinu bora ambayo imewasaidia wajasiriamali wengi kuimarisha biashara zao.
Mitaji sasa hivi inapatikana kwenye halmashauri zetu. Tuna mikopo ya 10%. Mikopo hii ni kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaposema wanawake ni wanawake wa kada zote, hata hawa hii mikopo inawahusu. Na leo hapa tupo na dawati la halmashauri ya wilaya Kinondoni linalozungumzia mikopo ya 10%. Natamani kuona mikopo hii inashuka huku chini, inawafikia kina mama hawa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Tiba Marcela Lungu amesema kupitia Tiba wakina mama wajasiriamali wa mboga mboga sasa wanaendesha biashara zao kwa amani baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa M-Koba ambao unahakikisha fedha za vikundi zinatunzwa kwa uwazi.
Hawa wanawake kwanza wapo kwenye manispaa mbili ya Kinondoni na Ubungo na ni baadhi ya kata. Kwa sisi tunaamini kwenye wanawake 390 ambao tunao, kila mwanamke wanawake mmoja anaweza akafikia wanawake watano. Kwa hiyo tunaamini hivyo ndio mtandao tunautengeneza, lakini lengo letu ni kufika kila kata, kila mwanamke anayeuza mboga mboga maeneo ya mjini, ana genge, yuko sokoni, sisi huyo tunamchukua, tunamtengeneza, tunamuingiza kwenye dada genge.
Asante sana Ellen Manyangu kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Dodoma imetembelea vituo vya watoto yatima, kituo cha Alhaman na kituo cha Nyumba ya Matumaini na kutoa msaada wa mahitaji mbalimbali, lengo likiwa ni kuwajali watoto hao. Taarifa zaidi na Josephine Kaponya kutoka Dodoma.
Pendo lake Elini Safi, meneja TRA mkoa wa Dodoma, amesema wametoa msaada huo ili kuwasaidia watoto hao kwani wana uhitaji hususan katika kipindi hiki tunapoelekea katika sikukuu ya Idi na Pasaka.
Siku ya leo tumetembelea vituo viwili, kituo cha Rahman Orphanage Center na kituo hichi cha Nyumba ya Matumaini, kuja kutoa shukurani, kurusha shukurani. Kwa jamii hii ni sehemu ya walipa kodi wa mamlaka mapato kwa mkoa huu wa Dodoma na kwa Tanzania nzima. Tumekuja kutoa shukrani hizi kwa maana ya kwamba watoto hawa ni watoto wenye uhitaji. Kwa hiyo kwa niaba ya mamlaka mapato, kamishna mkuu alituagiza tuweze kuja kufika hapa na kutoa sadaka kwa ajili ya watoto hawa nao wapate kufurahia sikukuu kama ilivyo watoto wengine.
Nao viongozi wa vituo hivyo kutoka kituo cha Nyumba ya Matumaini na kituo cha Alhamani Orphanage Center wameshukuru Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa msaada waliopatiwa, kwani utawasaidia katika kuwahudumia watoto hao.
Tunawashukuru kwa kuona na kuguswa Na kukubali kupoteza muda wenu na mali, rasilimali pia mlizokuwa nazo kwa ajili ya kusaidia watoto hawa na kituo hiki. Tunachoweza kusema ni kwamba si kidogo kwetu, kitatusogeza kwenda mbali na katika kuwahudumia watoto hawa. Tunachowaombea ni baraka. Mungu awabariki, abariki kazi yenu, abariki mipango yenu na pia azibariki familia zenu.
Kwa niaba ya kituo tunapenda kutoa shukurani za dhati sana kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ikiongozwa na Mheshimiwa Yusuf Mwenda. Amefanya jambo kubwa sana kwa kuwaletea watoto mahitaji ya sikukuu yao. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukurani za dhati sana, na siri ya mafanikio ipo kwenye kutoa. Kwa hiyo naamini kabisa hapo mbele TRA tutaona mapato pia yameongezeka kwa sababu tumeanza na jambo la kutoa. Kwa hiyo na hasa jamii kwa ujumla, taasisi zingine na zenyewe pia ziweze kujitokeza katika kutoa.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekuwa ikitoa misaada mbalimbali katika jamii hiyo ikiwa ni sehemu ya kurudisha asilimia ambazo jamii inachangia katika kukuza pato la taifa.
Asante sana Josephine kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Katavi limempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya jeshi la polisi kwa kuongeza vitendea kazi ikiwemo magari ambayo kwa sasa yanasaidia kutoa huduma kwa jamii. Neema Huseni ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Kasta Ngonyani amesema kwa kipindi hicho pia vituo vya polisi vimeongezeka na askari 469 wamepandishwa vyeo huku ajira mpya zikiwa ni 217.
Mafanikio ya Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi kwa kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limepata mafanikio mbalimbali kama vile magari 7 ambayo yanasaidia kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo mbalimbali. Pia yanatumika kwa ajili ya kufanya doria masafa mafupi na doria masafa marefu. Pia yanatumika kwa ajili ya kufanya operation mbalimbali, misako mbalimbali. Pia magari hayo yanatumika kwa ajili ya kwenda kwa wananchi kutoa elimu kupitia falsafa ya polisi jamii ambayo yanasaidia sana kuzuia uhalifu katika mkoa wetu wa Katavi na kuweka usalama kwa wananchi na mali zao. Pia serikali ya awamu ya 6 imeweza kujenga jengo la ghorofa 3, ofisi ya makao makuu ya polisi mkoa wa Katavi ambacho ujenzi wake umekamilika na linatumika. Kituo cha polisi Kalema ni daraja C, ujenzi wake umekamilika na linatumika. Na pia kituo cha polisi Mpimbwe, halmashauri ya Mpimbwe daraja B, ujenzi wake unaendelea na ambavyo vyote kwa pamoja vimegharimu fedha ya Kitanzania shilingi bilioni 2.4.
Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mloponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Netanyahu amteua mkuu mpya wa shirika la ujasusi wa ndani.